Ni katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka katika halmashauri ya Kondoa mji, na hapa anakutana makundi mbalimbali ya watumishi wa halmashauri na kusikiza kero zao, akiwemo afisa ugavi halmashauri hiyo Musa Ramadhani kutokuwa na maelewano mazuri na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Paulo Swea.
Tunafanya kazi, wakati mwingine tunatumia resources zetu za mshahara. Tunajua halmashauri yetu ya Kondoa wakati mwingine mambo ni magumu, unatoa hela yako binafsi unafanya kazi, lakini no appreciation kwa mkurugenzi. Inafika mahali inavunja moyo. Binafsi mkuu wa mkoa, mimi natamani niondoke hata kesho kwenye halmashauri. Mimi nimechoka. Nimefanya kazi, sijaanzia hapa, nimefanya kazi Muheza miaka 4, Handeni miaka 4, Shinyanga manispaa nimefanya kazi, sina rekodi ya ubadhirifu, sijawahi pelekwa TAKUKURU, ni afisa manunuzi. Lakini kwa Kondoa nimekata tamaa, na mkurugenzi pia hanitaki, amesema wewe sikutaki, hata kwenye hii miradi inayoendelea hataki kunitumia, anasema wewe sikutumii. Ubabe umezidi. Wao waongei hapa, wanakaa kimya wakuu wa idara, lakini wanaugua. Ndio wangu kwambia CMT yako mkuu inaugua.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anabainisha umuhimu wa kusema ukweli huku akitahadharisha unafiki, kwani haujengi bali unabomoa.
Mimi huyu bwana, mimi ningetamani sana watu kwenye vikao wanakuwa kama huyu hapa. Kwa sababu mtu anayekupenda atakwambia ukweli. Unaweza ukachukia, ukajisikia vibaya, lakini waogope sana watu wanaoongea nyuma ya kisogo chako.
Na hapa mkuu huyo wa mkoa anatumia fursa hiyo kuwataka watumishi kuwa wabunifu, kuibua miradi bunifu.
Such a thinking. Wasema mimi nataka hapa kata 8 najenga shule za magorofa. Nakuwa na halmashauri ambayo ina state of the art. Nasema kuna halmashauri Tanzania shule zake zote ni floor moja moja. Ni mipango tu unaamua mwenyewe kichwani. Kama kuna something, usifanye vitu ambavyo watu wamezoea kufanya. Such a thinking. Ninyi mnagombana kwa sababu hamna agenda. Mnakutanishwa na daily vikao vya kawaida kwamba lazima tuonane. Kondoa mji ni transformation. Ningetamani kuona eneo hili dogo linakuwa transformed. Haitakuwa busara mtu wa Mpwapwa afikirie kuwa na industrial park. Highway ya Kondoa hapa una connect Babati Arusha, hauna kitu cha aina hiyo. Ningetaka kuona mtu wa idara ya mapato kwenye hizi kata 8 anafikiria nini? Na ndio maana nimekuwa very specific, kata 8 mitaa 36. Sijasema eneo dogo, very specific. Such a thinking. Wasema mimi nataka hapa kata 8 najenga shule za magorofa. Nakuwa na halmashauri ambayo ina state of the art. Nasema kuna halmashauri Tanzania shule zake zote ni floor moja moja. Ni mipango tu unaamua mwenyewe kichwani.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Kondoa mji Mohamed Kiberenge anaahidi kuitisha kikao cha dharura cha baraza la madiwani kusuluhisha mgogoro huo baina ya mkurugenzi na afisa ugavi.
Niwaombe, nikuombe mkuu, kwa sababu na mimi hapa nimelipata kama jipya, na mamlaka tulionao sasa hatuwezi kuachia namna hii. Wakati unasimamia lazima tupate baraza angalau la haraka, na wewe tukuombe uje kwenye baraza tuweze kwenda kuzungumza ndani kinidhamu, tuanze kujua shida iko kwa nani, na ikiwezekana tuanze kutoa, tusimamie kanuni. Kama hao wangekuwa wazi leo tungelaumiwa sisi kwa kushindwa kusimamia kanuni, lakini wameshindwa kuwa wazi, ndio maana imefika hapa.
Kutoka Kondoa mkoani Dodoma, ni Mifos Mgalafoni.